Shabani na ni mkazi hapa Mikumi, na hiki chumba ndo ambacho mimi nilikuwa nimelala na familia yangu yote, na maana mimi, mke wangu na mwanangu. Fika mida kama saa moja moja hivi, mimi nikatoka nje nikaenda uani. Baada hapo nikarudi nikaendelea kulala kwa sababu saa moja moja akasema kwamba mpaka saa mbili mbili nianze mishemishe zangu. Baada hapo nikasikia kwa nje kule mshindo wa kwanza, mshindo wa kwanza mkubwa. Nikajua wazi gari labda lilipata ajali, lakini nikasikia tena mshindo tena wa pili ambao umeanza kuvunja hapo. Nikasema hii wazi itakuwa wazi gari inakuja huku kwa sisi. Kwa hiyo bidi sasa mimi nijiokoe mimi na familia yangu na maana. Lakini kwa bahati nzuri kwamba nimefanikisha kuiokoa familia yangu yote, yani mimi, mwanangu na mtoto wangu.
Kwa majina naitwa Otinieli Mndeme, ni mkazi wa hapa Mikumi, ni dereva bajaji hapa Mikumi. Hili tukio limetokea mnamo alfajiri ya leo, lakini nahisi sababu kubwa ni huu mlima ambao umetoka huku juu na hii roundabout ambayo imewekwa hapa kati. Matokeo barabara imeachwa vile, imekuwa finyu tena vile vile.
Labda ungeelezea sasa hapa kimetokea kitu gani, yaani uelezee gari imegonga nyumba nini na nini.
Yaani gari ilipo baada ya kufeli kule juu, sawa, ilivyokuwa inashuka sasa imefeli. Hapa kati kulikuwa na gari nyingine ambayo ilikuwa imepaki na isikilizia hii gari iliyofeli ambayo yule dereva alifanyaje? Karuka akakimbia. Hii gari mpaka imekuja huku imefanya kupushiwa kidogo na gari iliyokuwa pembeni hapa ambayo iligonga kwa pembeni. Ndio imekuja imevamia, imekuja kuingia huku ndani. Ndio sababu ya hii ajali kuingia huku ndani.
Watu wangapi ambao mliwaokoa kwenye gari?
Inavyodaiwa kwenye gari hii walikuwa watu wanne ambao ni dereva, konda wake na mama ambaye na mtoto. Ambaye dereva na konda wametolewa, wamefariki. Yule mama tukaumia jicho na mtoto wake hajulikani kama katolewa au vipi, ila hajaonekana. Na kuna mama mwingine ambaye alikuwa anauza nguruka. Sawa, amegongwa tu na mlango tu pale nani, inavyosemekana sasa hivi naye kapoteza maisha.
Mimi kwa jina ninaitwa Bahati Petro, niko hapa Mikumi. Ilikuwa mida ya saa 1:30 asubuhi. Kuna hili lori lilipakia makaa ya mawe, limetokea huko juu huko kwenye mteremko likawa limefeli. Baada ya kufeli lile gari, dereva naye kidogo akawa kidogo ana mwongozo mzuri, ila dereva yule kuna mtoto mwanafunzi alikuwa anavuka. Kuvuka, sasa dereva amkwepe yule mwanafunzi. Yule mwanafunzi baada ya kumkwepa ile gari ikawa imepotea mwelekeo, sasa ndio ikaja kumpiga ile gari nyingine ilikuwa inapandisha mlimani, akaja akatoa mlango wa ile gari, ndipo dereva ile gari ya makaa mawe akawa ampotea mwelekeo kuja kuingia kwenye nyumba ya makazi ya watu. Hiyo nyumba ya makazi ya watu pembeni yake kuna mantilie na ndani humo kulikuwa kuna grocery.